Mama Samia Suluhu Hassan, mambo bado, mambo bado. Nimeona umetoa onyo kali sana, onyo kali sana wale wananchi wa nchi za nje, wale ambao wanaishi Tanzania watafutwe kila mahali, wako kwa restauranti, wako kwa biashara zao, wako kwa matatu, wako wapi, watafutwe, waulizwe wanafanya nini Tanzania. Hiyo taarifa tunalo sisi wa Kenya. Tunajua vile unahangaisha watu huko Tanzania saa hii vile tunaongea. Tunajua watu wanahangaishwa vibaya sana. Lakini mi kitu naweza kuambia, mambo bado. Europe, nchi za Europe walikuwa wanatafuta chanzo za kupigana na wewe, lakini walikuwa wanakosa. Lakini kwa saa hii wamepata, wataanza kupiga wewe vita vibaya sana, na Tanzania haitakuwa na amani, haitakuwa na amani. Tanzania haiwezi rudi vile ilikuwa. Kwa yale tulishuhudia tarehe 29, 30, 31, tarehe 1, tarehe 2, 3, Tanzania haiwezi rudi vile ilikuwa. Mimi nakwambia Mama Samia, na kwa taarifa lako jitayarishe, kuna vita na unaweza ng'olewa bila kufika 2030. Utang'olewa, nakwambia ukweli, nakwambia ukweli, utang'olewa. Vita itatoka Europa kukuja Tanzania. Sasa washapata ile njia walikuwa wanatafuta. Kuingia Tanzania ndio ilikuwa inawashinda, lakini sasa hii watakuwa wanaongea na mapolisi, watakuwa wanaongea na wanajeshi na wanapokea pesa yao. Wakishapokea pesa yao, wale ambao wanamandamana vijana wanaingia barabarani, wanaingia rodi, na hakuna mwenye anawazuia, hakuna mwenye anawazuia. Wazungu walikuwa wanakuangalia tu. Sasa hii washa kusoma, wanajua we ni mijinga, washajua. Sasa wanataka kuingia Tanzania vizuri, na ile vita itakuwa Tanzania ile hujawahi ona. Hao watu wako wa kupiga kelele papa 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 papa, utaona watakunja mkia hao. So Mama Samia Suluhu, nakwambia wewe sio president wa TZ.